Ukistaajabu ya Liverpool utayaona ya Manchester City. Manchester City wanashindwa kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo uliowakutanisha dhidi ya Newcastle United, mchezo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Hii mechi ilikuwa ni bonge moja ya mechi tafu gemu kweli kweli, mechi fulani hivi ambayo ilianza kwa ugumu kwa pande zote mbili. Dakika 45 za kwanza zinamalizika kwa sare ya bila kufungana. Dakika 45 za pili zikawa dakika za magoli, dakika ambazo walikuwa wanashambuliana kwa zamu, si kwa Manchester City wala Newcastle United. Dakika 63 ya mchezo, Newcastle United wanapata chuma cha kwanza kupitia mchezaji Barnes. Ebana, baada ya kupata goli Manchester City wakaamka. Dakika 68 ya mchezo wanasawazisha, wana level scoreboard inakuwa ni 1-1. Hazikupita dakika nyingi, ni dakika 2 tu. Newcastle United, yule yule mfungaji wa goli la kwanza, anaandika chuma cha pili kwa upande wa Newcastle United, na Newcastle United wanaongoza magoli 2 dhidi ya Manchester City. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi hapa na pale. Manchester City katika dakika za jioni wamepeleka mashambulizi ya moto kwelikweli upande wa Newcastle United, lakini bahati haikuwa upande wao, wakashindwa kusawazisha lile goli na hatimaye dakika 90 zinatamatika, Manchester City wakiwa nyuma kwa magoli 2-1. Newcastle United hawajataka unyonge kabisa nyumbani kwao. Wanapokutana na timu kubwa wanahakikisha kama ni usumbufu wanasumbua kweli kweli, na leo wanafanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo dhidi ya Manchester City. Newcastle 2, Manchester City 1.